Chuo chetu kina kozi tano. Kuna kozi ya useremala, umeme wa majumbani, ufundi uashi, ufundi magari pamoja na ushonaji. Lakini kuna kozi nyingine ambayo bado hatujaanzisha kwa sababu hatujafanya usajili kozi ya elimu haina mwisho. Tunategemea tuwatafute wasichana wale ambao wameshindwa kumaliza sekondari, halafu waje waendelee wakifanya masomo ya QT pamoja na ufundi, kila mmoja ufundi atakaochagua, ili wasiendelee kuzagaa tu mitaani na watoto wao. Kwa wasiokijua, kichuo kimeanza mwaka 1977. Haya majengo yameboreshwa kutokana na mpango wa serikali wa kuboresha vyuo vya maendeleo. Kwa hiyo hiki chuo ni kati ya vyuo vya maendeleo 53 ambavyo kwa sasa hivi nafikiri karibia vyote vimekuwa vimeboreshwa, kama kuna ambavyo havijaishia vichache, na hapa tulipata kama milioni 600 hivi kwa ajili ya uboreshaji na kujenga majengo mapya kama mlivyoyaona. Majengo ambayo yamejengwa mapya ni karakana ya ufundi wa magari, ufundi umeme na ufundi seremala. Halafu tumejenga majengo mapya, jengo la utawala, halafu sehemu ya jiko, bweni la wavulana na bweni la wasichana na banda la choo moja. Halafu yaliyoboreshwa ni ofisi ya utawala ya zamani ambayo ina store ya vifaa pamoja na jengo la bwalo. Sifa za kujiunga na hiki chuo kadiri ya mwongozo wa serikali ni watu wote wale ambao wanajua kusoma na kuandika. Ilikuwa toka pale mwanzo kama ilikuwa kama sera hivi kwamba wote ambao wanajua kusoma na kuandika na hata wale wasiojua kusoma na kuandika kwa siku za nyuma walikuwa wanakuja tu hapa kujiunga. Kwa hiyo wanaweza kuja hapa wakajifunza fani yoyote ambayo watachagua. Kwa hiyo tunachukua kuanzia wale wa darasa 7 mpaka hata wa form 6, hata kama wa chuo kikuu, hata yule amekaa nyumbani ameona kwamba saizi maisha magumu sana, anaweza kuja kuchukua kozi yoyote anayohitaji, hata kwa kozi fupi au iwe kozi ndefu ya miaka 2. Hapa ni bweni, lakini pia kama kuna wanaohitaji kukaa nje, kama ni hapa hapa kijijini, inawezekana.